Kumekucha na makucha yake, ndivyo tunavyoweza kusema Waswahili. Beautiful day, Novemba 8, 2019. Ripoti za asubuhi hii na tayari ninazo zote unazostahili kuzipata kutoka MCL Digital. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi. Attention please. Tukianza na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, taarifa iliyopo leo Novemba 8 ni kwamba hakuna tahadhari yoyote iliyotolewa na TMA, na upande wa Dar es Salaam Ijumaa hii kunatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, vipindi vya jua na mvua kwa baadhi ya maeneo. Joto litapanda mpaka kufikia nyuzi 30 na kushuka mpaka nyuzi 22 centigrade. Kupitia website ya Mwananchi lipo tangazo la ajira, position ya HR officer, na deadline itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 11 2019. Kuhusu vigezo na majukumu yatakayokuhusu, basi unaweza ukapitia website yetu www.mwananchi.co.tz. Upande wa viwango vya kubadili fedha pia maelekezo ninayo kupitia Morning Mwananchi. Euro itanunuliwa kwa shilingi 2578.38 na kuuzwa kwa shilingi 2605.09, wakati dola itanunuliwa kwa shilingi 2278.12 na kuuzwa kwa shilingi 2300.91. Pesa ya Kenya itanunuliwa kwa shilingi 22.57 na kuuzwa kwa shilingi 22.75, wakati pound yenyewe itanunuliwa kwa shilingi 2986.62 na kuuzwa kwa shilingi 3017.64. Habari chache kati ya nyingi ambazo utakutana nazo kwenye website yetu ya Mwananchi ni pamoja na ripoti ya shirika la kimataifa la mawasiliano duniani ITU inaonyesha kuwa watumiaji wa mtandao wa internet wameongezeka, lakini wanawake wakipungua pia. Kenya, Uganda za kubaliana kutumia pamoja kisiwa cha Migingo, lakini pia mbunge wa CCM amesema wahudumu wa ATCL hawana mvuto kwa wateja. Michezoni, Kagera Sugar imeanza vizuri pia. Leo kwenye Afya Tips nataka tuzungumzie umuhimu wa matunda kwenye miili yetu. Tunda lina faida nyingi pamoja na kuwa ni chanzo kikuu cha protein, mafuta, nyuzi nyuzi, wanga, calcium, chuma, vitamin A, B6 pamoja na C na mambo mengine mengi. Lakini pia tunda linasaidia kwa uwezo mkubwa kuimarika kwa misuli na mfumo wa fahamu kufanya kazi zake vizuri, lakini pia kuondoka katika hatari ya kupata shinikizo la damu. Sasa faida 13 za tikiti maji kiafya leo hii niko nazo kwenye Morning Mwananchi. Ya kwanza, asilimia 92 yake ni maji, lakini vitamin A ndani yake huboresha afya ya macho, vitamin C ndani yake huimarisha kinga ya mwili, huponya majeraha, hukinga uharibifu wa seli, huboresha afya ya meno na fizi. Vitamin B6 husaidia ubongo kufanya kazi vyema, hubadilisha protein kuwa nishati, lakini pia ni chanzo cha madini ya potassium, husaidia kushusha na kuponya shinikizo la damu, hurahisisha mtiririko wa damu mwilini na kuondoa sumu mwilini, lakini pia ya mwisho huongeza nguvu za kiume hasa ukila pamoja na mbegu zake. Una maoni yoyote kuhusiana na Afya Tips? Unaweza ukadondoka komenti yako hapo chini. Leo Ijumaa, na kukumbusha tu ni tarehe 8 ya mwezi wa 11, magazeti yetu yapo mtaani kwako tayari, unaweza ukajipatia nakala yako na kufahamu mambo mengi yanayoendelea. Lakini Morning Mwananchi inakupa vichwa vya habari katika gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Rahisi pia kupakua application yetu ya e-paper ili uweze kujisomea magazeti yetu. Tukianza na gazeti Mwananchi, habari kubwa kabisa, Chadema wajitoa uchaguzi serikali za mitaa, ATCL wamjibu mbunge aliyetaka wahudumu wa ndege wawe warembo, lakini pia laini za simu milioni 30 hatarini kufungiwa ifikapo Disemba 31 kutokana na kutosajiliwa. Hilo ni gazeti Mwananchi. Gazeti Thecitizen, Rais Trump hatimaye amteua balozi wa Tanzania, vuguvugu la uchaguzi serikali za mitaa. Na kuna habari nyingine katika gazeti Thecitizen inasema serikali imesema tani 90,000 za korosho zimeuzwa nje, na hizi ni za msimu uliopita. Ni gazeti ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, Thecitizen. Tukihamia upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti la michezo, mchezo wa Simba na Prisons wamegoma, kaburu au teka uhuru, lakini pia Zahera ametumia milioni 114. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa gazeti Mwanaspoti. Mkwasa mbona kazi anayo? Ni habari pia inapatikana ukurasa upande wa habari za michezo kimataifa, Man U ikibugi tu Pogba anaondoka, imeandikwa hivyo. Lakini nakufahamisha tu msomaji na mfuatiliaji wa magazeti yetu, hasa gazeti Mwanaspoti, unaweza ukakutana na kijarida chetu cha Jiachie ndani ya gazeti la Mwanaspoti, kimeandikwa mambo mengi ya kina ya kufahamu mambo mbalimbali. Unaweza ukajipatia nakala yako na mwisho wa siku ukapata taarifa zote ambazo nimekufahamisha tu kwa ufupi zaidi. Neno la siku siku ya leo tunakwambia hata uwe mwema, mkarimu na mnyenyekevu kiasi gani, hata siku moja hautapendwa na watu wote. Fahamu nafasi yako kwenye maisha ya wengine na fanya unachoweza, ila usijaribu wala kutamani kupendwa na kila mtu. Naitwa Innocent Mashauri, hii ni Morning Mwananchi. Till next time, happy weekend.
Subscribe MCL Digital.